Naam, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Habari ya wakati huu, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi cha Roho Mtakatifu. Kipindi hiki kinatufundisha juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama Mungu, lakini pia kinatufundisha juu ya uwepo wake kama nafsi. Tunapoanza basi ni kuarike tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana na kuliinua jina lako takatifu. Asante kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Tunapokuja mbele zako, tunakualika uwe nasi, tuongoze na kutubariki kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Juma lililopita tulimaliza kipengele cha kwanza, jinsi Biblia inavyomfunua kwa sifa zake za nafsi. Leo tunaingia kipengele cha pili, Roho Mtakatifu anavyofunuliwa akitenda kama nafsi. Watu wengi wamekuwa wakikataa juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi, wakiwa wanadai wanataka mahali fulani ambapo pameandikwa kabisa kwenye Biblia ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Sasa wanataka wao mawazo yao ndio yaieleze Biblia. Biblia inajieleza na inajifunua yenyewe. Hapa Biblia imefunua kwa uwazi jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kama nafsi. Na leo ndo tunaangalia kipengele hicho, Roho Mtakatifu akitenda kama nafsi. Achilia zile sifa za kwanza ambazo zimefunuliwa kwa ujumla wake zikionyesha Roho Mtakatifu jinsi anavyofunuliwa kwa sifa, na leo tunaona ni matendo gani ambayo yamefunuliwa katika Biblia yanayoonyesha ya kwamba yeye ni nafsi. Na kwa matendo hayo yanatuonyesha tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu, Roho Mtakatifu sio mvuto tu fulani ambao si nafsi, isipokuwa Roho Mtakatifu ni nafsi kabisa ya kiungu. Maana matendo haya ambayo tutajifunza siku ya leo yanatuonyesha tufahamu ya kwamba yeye ni nafsi ya kiungu. Sasa Roho Mtakatifu anafunuliwa katika utendaji wake kama nafsi katika maeneo yafuatayo ya msingi. Eneo la kwanza, utendaji wake katika maisha ya muumini. Hapa anafunuliwa kama nafsi, jinsi anavyotenda katika maisha ya muumini. Eneo la pili ni utendaji wake katika maisha ya Yesu Kristo alivyokuwa hapa duniani, jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa akimwezesha katika ubinadamu wake. Tunapata ukweli ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Lakini eneo la tatu ni utendaji wake kama nafsi katika kanisa. Ndani ya kanisa lake amefunuliwa vizuri kabisa, anatenda kama nafsi. Na eneo la nne na la mwisho, Roho Mtakatifu anafunuliwa utendaji wake katika ulimwengu aliouumba. Yote anatuonyesha kwamba yeye ni nafsi. Sasa tuangalie kipengele cha kwanza ambacho kinafunua Roho Mtakatifu akitenda kazi katika maisha ya muumini au maisha ya mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anatuombea. Roho Mtakatifu hutuombea. Twende pamoja katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Biblia inatufunulia hapa juu ya mambo mawili makubwa ambayo leo tutayajifunza katika fungu hili yanayomuonyesha Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi. Eneo la kwanza, Roho Mtakatifu anatuombea. Roho Mtakatifu anatuombea ni jambo kubwa sana. Anatuombea kwa nani? Ni vizuri kujiuliza ili kufahamu. Lakini unaposoma Biblia vizuri, lazima ufahamu ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwombezi wetu wa kwanza anayetuombea mbinguni katika kiti cha enzi. Yesu Kristo anatuombea mbele za Baba wa mbinguni. Yeye anatupatanisha na Mungu wetu. Yeye ndiye kipatanishi kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu mwenye dhambi. Kwa hivyo akiwa mbele za Mungu katika kiti cha enzi, Yesu anatuombea mbele za Baba. Na Biblia inaenda mbali zaidi ya hapo. Sio tu Yesu Kristo anayetuombea, Hata Roho Mtakatifu akiwa nasi hapa duniani, yeye anatuombea mbele za Mungu. Yesu akiwa mbinguni anatuombea. Roho Mtakatifu tukiwa naye hapa duniani anatuombea mbele za Baba. Sasa ukijifunza Biblia utaona Roho Mtakatifu pamoja na Yesu Kristo wanatenda kazi kwa pamoja na bila kupishana. Tangu uumbaji utagundua pale kuna utendaji wa neno la Mungu, kuna utendaji wa Roho Mtakatifu. Wakati wa kumtegemeza mwanadamu kuna utendaji wa Yesu, kuna utendaji wa Roho Mtakatifu. Wakati wa utolewaji wa amri 10 za Mungu kuna utendaji wa Roho Mtakatifu, kuna utendaji wa Yesu. Akiwa duniani Yesu anatenda, Roho Mtakatifu anatenda. Wanafanya kazi kwa karibu kabisa, na zote hizi zikifunua ya kwamba hizi ni nafsi za kiungu. Sasa Roho Mtakatifu anatuombea. Tena Biblia inasema anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Sasa ili tuweze kufahamu jinsi Roho Mtakatifu anavyotuombea na anatuombeaje kwa kuugua, lazima tuangalie mafungu haya ambayo Paulo anayafunua hapa katika kitabu hiki cha Warumi sura ile ya 8. Sasa turudi kidogo katika kuanzia mstari wa 18, nitasoma mstari wa 19, mstari wa 21, alafu tutakuja tuangalie 23 na baadaye tutakuja kwenye mstari wetu wa 26. Warumi 8 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Mtume Paulo anasema hayahesabu mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa wakati ule wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo anatuonyesha vipindi viwili. Hapa mwanzoni kuna mateso, kuna dhiki, lakini baadaye kuna utukufu. Fungu la 19, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Anasema hata viumbe nao wanatazamia kufunuliwa kwa viumbe wa Mungu. Wanatazamiwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Yaani wana shauku ya kuona wana wa Mungu wameokolewa kutoka katika utumwa, kutoka katika mateso, kama ambavyo tumesoma fungu la 18. Fungu la 21, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa hivyo Biblia inatuweka bayana hapa ya kwamba viumbe nao wanatazamia kufunuliwa kwa viumbe wa Mungu. Wanatazamia kwa hamu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Fungu la 22, kwa maana twajua viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Neno kuugua hapa tunalipata kwa mara ya kwanza kwa viumbe. Wale viumbe ambao wanatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu wakati wa utukufu, anasema wanaugua. Wanaugua wakiwa wanatazamia kwa shauku, wanatazamia kwa hamu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Wanaugua. Halafu si tu viumbe wanaugua, Mtume Paulo anaendelea katika fungu la 23, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho. Sikiliza, Paulo anasema sio tu viumbe ambao wao hawana malimbuko ya Roho, ila sisi tuna malimbuko ya Roho. Anasema na sisi tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua. Aha, viumbe wanaugua na sisi tuna malimbuko ya Roho, yani tuliozaliwa. Ukisoma katika Tito anaeleza jinsi dhana ya malimbuko inayofunuliwa ni kuzaliwa au kufanywa na Roho Mtakatifu, kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Anasema na sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Aha. Alafu anaunganisha sasa na fungu la 26, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa jambo la kwanza ambalo limefunuliwa hapa, Mtume Paulo anasema viumbe wanaugua katika mateso haya ya duniani, wanaugua, wanatamani wana wa Mungu wawe huru. Alafu Paulo anasema si hao tu, hata na sisi tulio na Roho Mtakatifu, na sisi tunaugua. Tunaugua tukitazamia kufunuliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu Paulo anaunganisha hapo hapo, sio viumbe na sisi tu, ila anasema hata Roho Mtakatifu na yeye anaugua. Nini maana ya kuugua? Neno hili kuugua hapa ni neno groaning kwa Kiingereza. Neno hili linaonyesha hali ya kufahamu maumivu, maumivu yale ambayo mtu anayapitia. Kwa hivyo hapa Roho Mtakatifu anafunuliwa, anafahamu maumivu yetu na yeye anaugua. Kama vile ambavyo sisi tunaugua, tunatazamiwa kufanywa wana wa Mungu tukiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia anaugua pamoja nasi. Na hapa anafunuliwa, anafahamu unyonge wetu, anajua udhaifu wetu, ndio maana anatuombea. Na Biblia inasema hatujui kuomba kwa sababu ya udhaifu. Kwa hivyo kwa sababu ya udhaifu wetu hatujui kuomba. Tukienda mbele za Mungu huenda tunaomba vitu ambavyo ni tofauti na vile Mungu anavyotuhitaji tuviombe. Na ndio maana anasema Roho Mtakatifu yuko pale kwa ajili ya kutuombea. Yeye anajua udhaifu wetu, anajua unyonge wetu, ni Roho aliyetumwa kwetu, anafahamu kabisa umbo letu sisi wanadamu. Na kwa sababu anafahamu, anaugua mbele za Mungu, anatuombea. Na yeye aichunguzaye nia anafahamu nia ya Roho, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama vile Mungu anavyotaka. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatuunganisha na Mungu. Jambo la kwanza, kwa njia ya maombi. Akiwa anaomba, anatuombea mbele za Mungu wetu, anatuunganisha sisi wanadamu. Kwenye udhaifu wetu tunaweza kuleta maombi mbele ya Mungu, mambo fulani ambayo pengine sio sawa. Roho Mtakatifu anaweka mambo ambayo ndiyo mahitaji yetu hasa. Kwa hivyo kwa jambo hilo la kutuombea, kwanza anatuunganisha na Mungu, lakini pili anatoa content ya maombi yetu, yaani kila ambacho kinatakiwa, maudhui kabisa mbele za Mungu, yeye anayejua ndiye anayapeleka na kuyawasilisha mbele ya Mungu. Maombi yetu yakifika kule yana udhaifu, yana unyonge mwingi, yana ubinafsi, yamejawa kila aina ya ubinafsi, lakini Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, yeye anayaedit, yeye anayarekebisha maombi yetu, na anajua udhaifu wetu, anayapeleka maombi yetu mbele ya Mungu. Hiyo inatufunulia ya kwamba yeye ni nafsi, maana anatenda kama nafsi ya kiungu, maana yeye ana jukumu la kutuombea. Hiyo pointi nimeona niifafanue kwa upana kwa sababu watu wengi wamekuwa wakichanganya. Wengine wamekuwa wakisoma hiyo wanasema ya kwamba sasa tuna waombezi wangapi mbele za Baba? Biblia inatuambia mwombezi ni Yesu Kristo aliye mbele za Mungu katika kiti cha enzi. Yeye anatuombea mbele za Mungu wetu akiwa kule mbinguni. Lakini tukiwa hapa duniani, tunapopeleka maombi yetu yenye udhaifu, Roho Mtakatifu jukumu lake yeye anayarekebisha maombi yetu. Kwa sababu yana udhaifu, anayatengeneza maombi yetu na anayawasilisha. Yanapopanda mbele za Mungu, Kristo akiyapokea anasema hawa ni maombi ya watoto wangu. Alafu theni Mungu anatutendea kwa sababu maombi tuliyoombewa yako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo linamfunua Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi, ya kwamba yeye anatuombea. Jambo la pili ambalo limefunuliwa linaloonyesha juu ya Roho Mtakatifu akiwa katika utendaji kama nafsi. Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Hapo hapo bado tu katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 fungu la 26, neno la Mungu linasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hivyo Biblia inatufunulia ya kwamba Roho Mtakatifu anatenda kazi ya kutusaidia. Hiyo inamfunua yeye ni Mungu kwanza, lakini inamfunua yeye ni nafsi, kwa sababu Mungu peke yake anafunuliwa katika Biblia ndiye msaidizi wetu.
Yeye ndiye anayeweza kutusaidia katika kutekeleza yale matakwa ya Mungu. Lakini inamfunua pia Roho Mtakatifu anatenda kazi kama nafsi kwa kuwa yeye ni msaidizi wetu. Yesu alipokuwa hapa duniani alieleza katika Yohana sura ya 14 na mstari wa 16, Biblia inasema Yesu anasema maneno haya, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa hivyo Yesu ndiye aliyetutambulishia ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu mwingine, kwa sababu msaidizi wa kwanza ni Yesu mwenyewe. Yeye ndiye anayetusaidia, alikuja duniani kutusaidia na akatufia pale msalabani. Lakini alipomaliza huduma yake hapa duniani akapaa kwenda mbinguni, Yesu alimtuma Roho Mtakatifu ambaye yeye anakuja kama msaidizi mwingine. Wakati Yesu akiwa mbinguni anatuombea, duniani hatubaki wapweke, hatubaki yatima, tunaye msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho Mtakatifu, na yeye ana shughuli ya kutusaidia katika udhaifu wetu. Wanadamu tumeshindwa kufikia lengo lile ambalo Mungu alihitaji tulifikie. Tulishindwa baada ya dhambi kuingia. Ndio maana Mungu anatupatia msaidizi, akatupatia Yesu Kristo, akatupatia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anafunuliwa, anatenda kama nafsi, maana yeye anafanya kazi ya kutusaidia. Anatusaidia katika unyonge, anatusaidia katika udhaifu. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanadamu wote, haijalishi cheo chao, haijalishi nafasi yao, haijalishi umaarufu wao, haijalishi kitu chochote walicho nacho, wanadamu wote wana upungufu. Wote tumepungukiwa, tuna mapungufu, na ndiyo maana katika mapungufu yetu tunahitaji msaidizi, na msaidizi tunayemhitaji ni msaidizi wa kimbingu, si tu wa hapa kiduniani, wa hapa duniani anayeweza kutusaidia katika madhaifu yetu, ni nafsi ya kiungu. Ndio maana Roho Mtakatifu anatusaidia. Biblia inamtaja ya kwamba Roho naye hutuombea, hutusaidia katika udhaifu wetu. Kwa hivyo hiyo inafunua juu ya kazi yake kama nafsi. Anatenda kama nafsi katika maisha ya muumini. Wale wote waliompokea Yesu Kristo, waliompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Biblia inasema walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, si waliozaliwa kwa mwili na damu, bali kwa Mungu. Mungu ndiye aliyewazaa, na huyo Mungu aliyewazaa anaelezewa katika Yohana sura ya 3, wakati Yesu anaongea na Nikodemo, anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kutoka katika udhaifu wetu, kutoka katika maisha ya dhambi ambayo sisi wanadamu tunayo, lazima jambo la kwanza tumpokee Yesu. Yesu tunapompokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hiyo ni hatua ya kwanza ya mtu kusaidika kutoka katika udhaifu wake. Na ndio maana wito unatolewa kwa wote, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ya kumpokea Yesu. Unaalikwa, ninaalikwa, tumpokee Yesu, tumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Unapomwamini Bwana, ninapomwamini Bwana, tunaingia hatua ya pili. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nani aliyewafanya kuwa watoto wa Mungu? Si mwingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Na hiyo kazi anayoifanya ndio inaitwa kazi ya usaidizi. Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Tunapokuwa tumempokea Yesu, tunapokea Yesu kuwa Mwokozi wetu, Mungu anatupa Roho Mtakatifu, anaanza kutusaidia katika udhaifu wetu. Kila mmoja anafahamu udhaifu wake, na kuna mahali pengine unaweza usifahamu udhaifu wako, lakini Mungu anajua udhaifu wako, na yeye anapokuja kwako kama msaidizi, anapokuja kwangu kama msaidizi, ananisaidia, anakusaidia, halafu tunapewa uwezo, tunabadilishwa. Ndio maana tunaungana na Mtume Paulo katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anasema Hata mtu anapokuwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Roho Mtakatifu anawafanya watu wanakuwa viumbe wapya, anawazaa kwa ajili ya uzima wa milele. Wanakuwa viumbe wapya, wanaumbwa upya, waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Unajua hata Nikodemo alishangaa, kama ambavyo watu wengi nilikuwa nikifundisha somo hili wanasema inakuwaje Roho Mtakatifu anatuzaa? Nikodemo alishangaa, inawezekanaje mimi nimekuwa mtu mzima hivi nikaingia katika tumbo la mama yangu afu nikazaliwa tena? Yesu anasema usistaajabu, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na nimewaambia haya, hamna budi kuzaliwa mara ya pili ili tuweze kuingia mbinguni. Mungu ametupatia msaada. Msaada aliyoutoa, kwanza amemtoa Yesu Kristo aweze kufa kwa ajili yetu. Huo ndio msaada wa kwanza ambao Mungu ametupatia, na huyo ndio msaidizi wetu wa kwanza, maana tulishindwa kutimiza lile lengo, na yeye alipokuja duniani alilitimiza lile lengo, takwa la Mungu akalitimiza kwa ukamilifu wake. Msaada wa pili ambao Mungu anautoa kwetu sisi ni kumtoa Roho Mtakatifu ambaye yeye anatusaidia kwa kutuumba upya. Akitutengeneza upya, tunaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ambayo inamfunua Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi. Jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, Roho Mtakatifu amefunuliwa katika kazi ya kuchunguza. Yeye anachunguza. Roho Mtakatifu amefunuliwa ndani ya Biblia, anatenda kazi ya kuchunguza. Sasa twende pamoja katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Biblia inamfunua Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi kwa kuwa anachunguza yote. Sikiliza, anasema Roho anachunguza yote, tena anayasema hata mafumbo ya Mungu. Kama asingekuwa ni Mungu, hasingeweza kujua mafumbo ya Mungu. Na ndio maana yeye ni nafsi, lakini pia yeye ni Mungu, maana anajua yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa kazi yake hii anasema anachunguza. Alafu anafanyaje? Baada ya kuchunguza anatufunulia. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kwa hiyo mafunuo yote ambayo tunaweza kuyapata kutoka kwa Mungu, mfunuaji ni Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema Mungu ametufunulia kwa Roho, na kwa sababu yeye ametufunulia, amefunuliwa hapo, yeye anayachunguza. Maana yeye anachunguza yote, na kuwa na uwezo wa kuchunguza yote kunamfanya yeye awe nafsi, maana ana uwezo wa kuchunguza, na anapochunguza anatufunulia. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Kuna mambo ambayo yamefunuliwa na kuna mambo ambayo hayajafunuliwa. Sasa yale yaliyofunuliwa Biblia inasema ni yetu. Ndio maana Paulo anasema Mungu ametufunulia kwa njia ya Roho. Kwa hiyo yale ambayo ni yetu na watoto wetu, Mungu ametufunulia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio inaitwa uvuvio. Biblia inaeleza kwa uwazi ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Lenye pumzi ya Mungu. Anaposema lenye pumzi ya Mungu ni neno ambalo limevuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafunuliwa, anachunguza. Na kwa sababu anachunguza yote, yeye ni nafsi, anachunguza na kisha anatufunulia. Kwa lugha rahisi, mtu anapokosa kuwa na Roho Mtakatifu anakosa mafunuo ya Roho Mtakatifu, yale ambayo Mungu anahitaji aweze kuwa nayo. Maana Biblia iko wazi Inasema Mungu ametufunulia kwa njia ya Roho. Roho Mtakatifu akiwa juu yako lazima atakupatia mafunuo. Ndio ile Yesu aliyoeleza katika Yohana sura ya 14, 15 na 16, wakati anaeleza habari ya Roho Mtakatifu atakapokuja, anasema yeye atakapokuja atawafunulia yale mambo yajayo, na yote atawafunulia, atawawekea katika wazi, mambo ya siku za mwisho atawajulisha. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya muumini, katika maisha ya mtu ambaye amekubali kumpokea Yesu na baadaye anapewa Roho Mtakatifu, anasema ana kazi ya kumfunulia. Atamfunulia hata mambo ya huko mbele. Mungu ametufunulia kwa njia ya Roho, maana Roho Mtakatifu huchunguza yote. Na kazi hiyo ambayo inafunuliwa hapo ya kuchunguza inatufanya tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu, maana yeye anatenda kama nafsi. Leo tumekuwa tukiangalia vipengele hivyo vitatu vya msingi ambavyo vinaonyesha Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi. Jambo la kwanza tumeliona hapo, Roho Mtakatifu yeye anatuombea. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi kwa kuwa yeye anatusaidia. Na jambo la tatu ambalo tumejifunza kwa siku ya leo, Roho Mtakatifu anachunguza na kutufunulia. Anapochunguza yote, hata mafumbo ya Mungu anatufunulia yale ambayo yanatufaa kwa ajili ya wokovu wetu, yale ambayo yatatufaa kwa ajili yetu na watoto wetu na uzao wetu. Roho Mtakatifu atatufunulia, atatuonyesha hata mambo yajayo ya siku za usoni, anatufunulia. Kila aliye na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atamfunulia mambo ya siku za mwisho, hata mambo ya maisha yake tu, Roho Mtakatifu atayafunua kwa uwazi kabisa. Na anapofanya hivyo, anafunuliwa katika Biblia ya kwamba yeye ni nafsi ya kiungu. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe. Karibu sana katika kipindi kijacho. Tunapohitimisha siku ya leo, basi ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Tunakuomba uweze kutusaidia tukafahamu juu ya Roho Mtakatifu kama nafsi, na anapotenda kama nafsi, anapotufunulia mambo ya Mungu, anapotusaidia na kutuombea mbele zako, hebu tusaidie tukafahamu hilo na hatimaye tukaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunajikabidhi mikononi mwako, tupatie nafasi ya kujifunza tena wakati mwingine, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.